E bana, hii ni time ya KakiSpoti na Ngebe Media. Kwa bahati nzuri tumekutana pia na shabiki wa Simba kindakindaki kwa hapa New Ulimwengu Bar. Ana lipi la kuwaambia wanajangwani? Ana lipi la kuongea kuelekea kutoka mchezo huu wa dabi uliotoka kuchezwa hivi punde, sio muda mrefu sana. Atatuambia kwa majina anaitwa nani, lakini kwa jezi unamwona kabisa ni shabiki wa Simba. Bro, kwa majina,
Asante.
karibu sana, tuambie kwa majina unaitwa nani?
Jina sina kidogo, lakini na maoni yangu.
Unaweza kutuambia mchezo huu wa leo wa dabi umeuonaje?
Nimeuona kwamba Simba kama Simba kaleta heshima ndani ya taifa la Tanzania, ila Yanga kaisha haribu, kaisha haribu kabisa.
Kwa nini unasema karibu?
Ana uwezo. Mechi yenyewe leo mmeiona au mjaiona? Mmeiona mjaiona?
Tumeiona mechi.
Simba si mbovu. Angalia leo, je, mpira umeisheje? Goli linafungwa linakataliwa. Nani mbovu? Simba na Yanga, nani mbovu?
Kwa upande wangu mimi naona kama timu zimebalance, au wewe kwa upande wako unaonaje?
Leo asilimia 91-9.
Asilimia
91-9. Simba na 91 yuko ugenini Zanzibar. Yanga na 9. Anazuia muda wote, anazuia. Je, niambie leo mchezaji bora nani leo kwenye mechi ya Simba na Yanga? Yanga na Simba. Nani mchezaji bora? Hapo utaniambia jibu nani bora?
Kipi unalipi la kuwaambia?
Nani mchezaji bora? Au niambie tu nani mchezaji bora?
Sawa, tutamtaja. Unalipi la kuwaambia wana Dar es Salaam Young Africa kuelekea dabi ijayo?
Hawana uwezo. Yaani wapambane kusajili timu nzuri. Wao si bora, wana hela, wana kila kitu. Leo nimerudi kitu hiki moja. Simba ni mpweke, Simba yatima, ila kapambana. Kaonesha uwezo kama mimi ni Simba. Jamani, mashabiki wa Simba mnanifokea mimi, sijaweza. Hawa jamaa wako hivyo weupe. Kwa Yanga waache, naomba lakini kama kweli Yanga wana hela, wasajili wachezaji bora. Wapambane kumzidi Al Ahly, Wydad, Mamelodi, wapambane wachezaji bora. Ila kwa Tanzania hapo wataonekana bora kwa kufanya vitu ambavyo sio sahihi kwenye mpira, kununua waamuzi. Kama leo wamemnunua yule dogo yule kibendera yule wa pembeni, wamemnunua. Offside hizi mbili kaweka. Offside mbaya zaidi ya goli kalikataa.
Kwa unataka kusema Dar es Salaam Young Africa wamebebwa?
Yaani leo wamebebwa, wamefungwa, wamezidiwa kila kitu. Kama wewe kweli ni mwanamchezo, nenda kaangalia mechi. Yanga leo wamezidiwa. Wamezidiwa kila kitu, kila engo. Hawana chochote walichofanya. Kwa mpira wa Tanzania, nashukuru Simba, uwekezaji wa Mo Dewji. Mungu ambariki aliko huko, aliko huko aliko ambariki zaidi. Alifanya ligi kuu yetu iwe namba ngapi? Namba 5. Niambie wewe leo ligi kuu yetu leo namba ngapi? Afrika. Ishashuka kwa sababu ya Yanga. Chukua hiyo ondoka nayo. Kwa sababu ya nani? Ya Yanga. Yanga ndani ya Tanzania anaweza kila kitu. Kila mtu anamudu. Anamudu mwamuzi kama leo alivyomudu. Goli linawekwa anakuambia offside. Kipa kaweka hapa, karudisha kwenye mchezo. Yeye offside, umetoa wapi offside?
Unahisi kwa upande wako kitu gani pale mbele kimemisi kupelekea Simba kukosa ushindi kwa siku ya leo?
Kaka, Simba ishapata ushindi. Kesho kaka kamba ishacheza.
Ila mechi imeisha ni bila bila.
Mwamuzi katudhulumu. Sio Simba amekosa ushindi, kaweka kamba. Simba kafanya kila kitu anachoweza yeye. Kaweka kamba goli limefungwa. Niambie Yanga leo kwa nini amefeli? Ndio niambie sasa mimi.
Kwa nini leo Yanga amefeli?
Yanga kwa nini amefeli leo?
Yanga hajazoea kukutana na mechi kama hizi. Yanga ni mtu wa kununua matokeo. Amnunue mwamuzi, amnunue wachezaji. Sasa leo hamna mtu aliyemnunua. Wameamua tucheze mpira. Hawana kikosi hicho. Wewe niambie leo Dube akapiga nini? Namba 9 Yanga ni Dube. Ana on target ngapi? Wewe niambie, ana on target ngapi?
On target moja.
Dube.
Au ana ngapi leo?
Depu. Depu ana ngapi?
Sio mbili.
Dube ana. Depu ana. Ilienda moja kwa bahati mbaya.
Ila ni on target.
Ya nani? Ya Dube au Depu? Nitajie basi ya Dube au Depu? Ni mastreka. Lakini leo Simba amekuja bila striker. First half amekuja wote viungo. Lakini wote Yanga kapiga on target tatu first half. Diarra man of the match. Kwa sababu on target za Simba. Niambie ile Kasari wa Simba kataka nini leo? Alikuwa anatalii leo ale. Alikuwa mtalii. Kwa Yanga kama tucheze, yani serious tucheze. Hana uwezo. Basi mwambie ili mpira wa Tanzania uendelee, Yanga achane na waamuzi, achane na wachezaji, awekeze kusajili wachezaji wazuri. Basi ili hata mbele aende. Yaani ubingwa wa Tanzania atachukua mara 800 atachukua. Yanga bingwa. Kwa mechi ya leo Yanga bingwa mara 800. Je, kimataifa tunafika wapi? Simba hakuwa hivyo. Mo hayuko hivyo. Mo anakuambia mimi nasajili, nimemlipa Chama mshahara, nimetoa hela. Kwa nini ninunue tena timu pinzani? Wacha wacheze. Wachezaji 10 bora. Yanga si wachezaji bora. Acheze mpira. Yanga hana kiwango.
Tuishi humo, shabiki wa Simba anakwambia Yanga hawana kiwango.
Hana kiwango zaidi ya kununua mechi.
Zaidi?
Ya kununua mechi. Acheze kama yeye Yanga. Acheze kama yeye Yanga basi. Nunua wachezaji wote duniani. Mchukua yani hata Barcelona kana anunue mchezaji lakini cheza, usinunue mechi. Angalia leo mwamuzi wa leo. Kakata ile goli kwa sababu gani?
Inasemekana ilikuwa ni offside.
Hapana, sio offside. Ni goli. Kaangalia ile mechi ile. Hadi waandishi wanakuambiaje yeye kuna offside pale? Ni goli halali. Kwa Simba leo kashinda. Ila system, mfumo wa Yanga ulioweka ndani ya Tanzania, Simba leo imewanyonga. Kwa hiyo usije kutegemea tena Simba kama ni mbovu, sio mbovu. Simba mbaya sio mbaya. Simba iko vizuri. Ila Yanga wanaifanya Simba ionekane mbovu. Waangalie watu wa Yanga pale uwanjani. Nani alikuwa na furaha? Kwanza huyo anayejiita rais, msemaji, si afisa habari, si nani? Nani alikuwa na furaha leo? Nenda kwenye nani kaangalie. Nani alikuwa na furaha?
Unalipi la kuwaambia kuelekea mchezo ujao kwa kumalizia?
Yanga. Sina, kwa sababu tayari usajili ushaisha. Kwa watafungwa. Watakuja Benjamin Mkapa. Uulize wewe kwa nini wamekimbia Benjamin Mkapa?
Basi niseme asante. Hii ni time ya KakiSpoti na Ngebe Media. Nyuma ya kamera anaitwa Azi Grafa na hapa mimi ni Shizo 361. Tunamaliza hivi kwa siku ya leo. Hala.